Hujambo mtazamaji, ni Jumapili ingine napokualika katika kipindi Siasa za Kanda ambacho kinaangazia masuala kadha ambayo yanajitokeza katika sehemu mbalimbali duniani. Mimi ni Paul Nabiswa. Katiba ya Kenya mwaka 2010 inatoa nafasi ya rais na naibu wake kuwa na uongozi pacha kiasi kwamba wanatakiwa kumaliza muhula wao kwa pamoja, isipokuwa tu mmoja wao akiondolewa kwa kura ya kutokuwa na imani nayo. Katiba vile vile haisemi kuwa ni sharti wakubaliane kwa kila jambo, lakini rais hana uwezo wa kumfuta kazi makamu wake bila idhini ya bunge. Naibu Rais Rigathi Gachagua katika siku za hivi karibuni amekuwa akitofautiana na Rais William Ruto kwa hoja na mielekeo. Baadhi wanadhania kuwa mgongano huu huenda ukasambaratisha utendakazi wa serikali ya Kenya Kwanza. Leo tunajadili mahusiano kati ya marais na jinsi tofauti zao zinavyoathiri suala zima la uongozi barani Afrika na kwingineko. Na mimi ni Paul Nabiswa, na katika studio za Nairobi tunaye ndugu Mohamed Abdullahi, karibu sana. Hali namna gani?
Asante Paul. Eid Mubarak.
Asante sana. Huko Ujerumani Bonn tunaye kijana wa asili ya Kitanzania anaitwa Rashid Chilumba. Hali namna gani?
Tunaendelea vizuri bwana, na Eid Mubarak kote kwa Kenya.
Naam, asante sana. Alafu navuka bado si mbali sana na huko kunaye Mohamed Samani Amin Mwidau. Kumekuwa na Mohamed wengi hapa, kwa hivyo sasa tuseme Amin Mwidau ambaye ni msomi na yuko kule Canada. Hali namna gani nchini Canada?
Hali njema Paul, na Idi Mubarak kwa watazamaji wote pia.
Naam, asante sana. Kabla tuanze, wacha tumsikie naibu rais wa Kenya Rigathi Gachagua namna anavyozungumza kwa wakati huu, lugha ambayo inatofautiana na kidogo na Rais William Ruto.
Sisi hapa katika Mlima Kenya tulipatia president 87%. Kweli ama uongo? Mimi nimesema hiyo 13% tukiongozwa na Rais Uhuru Kenyatta mtoto wetu, niunganishe kila mtu tukue kitu kimoja. Sasa wananipiga mimi ati niko na ukabila kwa sababu nimesema Uhuru Kenyatta ni mtoto wetu, tuungane pamoja. Iko makosa nimefanya? Iko makosa? Mimi niliangalia, na mimi si mjinga. Wasifikirie mimi ni mjinga. Sisi tulichukia Uhuru Kenyatta mtoto wetu. Hakuna makosa alifanya isipokuwa kutuletea Raila Odinga. Kweli ama uongo? Tukampiga, tukamdharau, tukamfukuza, tukamwaibisha kwa sababu ya kutuletea Raila Odinga. Siku rais wetu ameshikana na Raila Odinga, nikajiuliza, kwani mimi ni mjinga nipige Uhuru kwa sababu aliungana na Raila na rais wetu ameungana na Raila? Eh? Hii vita yote mnaona, hii vita yote mnaona, ati nikiambiwa ninaongoza ukabila ni kwa sababu ya kusema hata Uhuru Kenyatta ni mtoto wetu. Nimefanya makosa? Na makosa Uhuru alikuwa amefanya tu ni moja. Barabara alijenga, maji alifanya, alileta stima, alikuwa amefanya tu makosa moja ya kutuletea Raila, si ndio? Lakini siku rais amesema, sisi tukakataa Raila tukaenda kwa William Ruto. Saa ile rais wetu William Ruto amesema Raila ni mtu mzuri, kutakuwa na haja gani sisi kuchukia Uhuru Kenyatta? Iko haja? Iko haja? Watu wangapi wanasema ni ungana na Uhuru Kenyatta tuunganisha watu wetu? Mimi.
Naam, huyo ni naibu rais wa Kenya Rigathi Gachagua, wanamuita Riggy G. Ndio jina la mitaani na vijijini na hata mijini limefika. Wacha tuanzie Canada kwa sehemu tangulizi. Unasemaje Bwana Mwidau kuhusiana na matamshi ya naibu rais na hizi tofauti ambazo zinaonekana kuwa kati yake na rais?
Nafikiri pengine tuangalie katika kimsingi katika historia ya Kenya kabla ya Rais Ruto ambaye alikuwa naibu wa rais, kulikuwa na ma vice president 10, akianza Odinga, akaja Murumbi, akaja Moi, akaja Kibaki, akaja Karanja, akaja Saitoti, baadaye alikuja Musalia, alafu akamalizia Kalonzo. Kwa hiyo hawa ni viongozi ambao kwamba walichaguliwa wakati ambao kwamba rais alikuwa na uwezo wa kuandika na kufuta makamu wake, na kwa wakati mwingi sana kulikuwa na utulivu katika ile executive branch, kwa sababu amri ya rais ndio ilikuwa ni amri ya serikali. Baada ya hii katiba ya 2010 kukaja mfumo mpya wa uandikaji makamu wa rais kutokana na zile shida tuliziona wakati wa Moi, ambapo alikuwa akiweka na kubadilisha vile anavyotaka, na akiwa akitumia nafasi ya naibu wa rais kama chombo cha kupata kura. Katiba ikahitaji kwamba lazima rais na mwenzake deputy wake wachaguliwe kwa wakati mmoja. Kwa hiyo lazima nomination ya deputy president itokee wakati wa rais anapochaguliwa.
Naam.
Kwa hiyo Rais Ruto alikuwa ndo deputy wa kwanza alichaguliwa katika mfumo mpya. Kwa hiyo alikuwa na nafasi nzuri sana ya kuandika ile script ama design itakayoweza kutumiwa na deputy president katika utawala wa nchi. Na tuliona kwamba wakati wa Rais Ruto, wakati wa alipokuwa deputy president, aliingia katika ushirikiano yeye na Rais Kenyatta, na akajua kwamba ni haki yake katika serikali ile kudemand heshima na nguvu ya aina fulani. Kwa hiyo matumaini ya Rigathi Gachagua katika serikali hii ilikuwa ni apate nguvu na power za aina fulani ambazo kwamba zilikuwa sambamba na zile za Rais Ruto. Ametambua kwamba hii serikali si serikali ya UDA bali ni serikali ya Ruto. Kwa hiyo kitu alichokiona muhimu kwake yeye ni kurudi katika mashinani ili kupata kumkumbusha Ruto kwamba kuingia kwake yeye katika siasa si kutokana na mapenzi ya Ruto kwake yeye, isipokuwa wale watu ambao kwamba anawawakilisha watu Mlima Kenya. Kwa hiyo tunaloliona kwa sasa ni mvutano unaotokana na mvurugikano ndani ya utawala wa executive branch ama ule upande wa rais, ambapo kati yake kumeingilia watu na kuna mgawanyiko, ndio unaoleta huu mtafaruku tunauona kwa sasa.
Naam. Naam, ndugu Chilumba, wena unasemaje kuhusiana na swala hili? Nchi nyingine kama vile Uganda na Tanzania wakati mwingine inakuwa vigumu kujua makamu rais ni nani, kwa sababu rais ana mamlaka zaidi na yeye ndiye anakuwa ni kama chombo cha kuunganisha taifa na kadhalika. Unapata kwamba nafasi ya makamu wa rais haiko sana, lakini unapoangalia Kenya, rais anakohoa, makamu wa rais anajibu na vinginevyo. Unasemaje?
Ni kweli kabisa, nadhani hapo kosa lipo la msingi kabisa. Nadhani ili tuelewe mantiki pana ni kwamba kwa kawaida vile inavyotakiwa kwa fikra yangu na nadhani hata kihistoria ni kwamba nafasi ya makamu wa rais kimsingi inaanzishwa kikatiba kwa lengo kubwa moja tu. Kwa Kiingereza ungeweza kusema kama ni contingency plan, Kuhakikisha kwamba katika nchi hapatokei ombwe la uongozi pale kiongozi mkuu wa nchi ambaye ni rais anapata matatizo ya kushindwa kutekeleza majukumu yake, iwe kwa ugonjwa, kifo ama kupoteza sifa ya kuwa kiongozi. Kwa hiyo makamu wa rais yuko pale, kwa hakika inatakiwa awe kiongozi kivuli cha rais. Hatakiwi hata wakati mwingine hata kumuona hatakiwi, au kama unavyosema wewe hata kumtambua hatakiwi, kwa sababu jukumu lake liko pale kumsaidia na kuwa kivuli cha rais. Yes, rais, lakini anatakiwa, nadhani kwa lugha rahisi zaidi unaweza kusema anatakiwa kuwa kiongozi ama mwanasiasa mwenye sifa ya kuwa rais, lakini asiye na shauku ya kuwa rais. Ukiwa na sifa hizo unaweza kufaa kuwa naibu wa rais ama makamu wa rais. Ukikosa sifa hizo mnaingiza nchi kwenye matatizo mara moja, kwa sababu hamwezi kuwa na mafahali wawili. Na ndio maana mfano mzuri umejaribu kusema hata Tanzania ilifika kipindi watu walioshika nafasi za makamu wa rais walipachikwa jina la wakata utepe, kwamba walikuwa ni viongozi wako kwa madaraka, kwamba ni makamu wa rais, lakini wala hatuwajui ama hata majukumu yao kimsingi hatujui, kwa sababu yuko pale kuwa kivuli na msaidizi wa rais na sio kuwa mshindani wa rais.
Kwa sababu ukiwa na makamu wa rais ambaye anaamini kwamba anaweza kuwa na nguvu sawa zinazokaribiana na rais ama zinazofanana na rais, ama anaweza kuwa na shauku ya kutaka kutafuta ushawishi wa kisiasa ndani ya vyama vya kisiasa ama ndani ya serikali kumzidi rais, bila shaka mtaingia katika matatizo makubwa, na nadhani hilo ndio tunaloliona nchini Kenya. Kwa hiyo nadhani ule utaratibu mliokuwa nao mwanzo ambao Bwana Mwidau nadhani kama anaupinga hivi kabla ya katiba mwaka 2010 ulikuwa utaratibu mzuri sana, kwa sababu kwa siasa zenu za Kenya jinsi zilivyo, nadhani mlikuwa mnahitaji utaratibu ule wa wakati ule kuliko huu uliokuja baada ya katiba mwaka 2010, kwamba rais angekuwa na nguvu ya kumuondoa mara moja madarakani makamu wake wa rais, kwa sababu kimsingi jukumu lake ni kumsaidia rais na kushika madaraka pale rais anapokuwa ameshindwa kushika yale madaraka. Sasa ukiwa na makamu wa rais kama tunavyoshuhudia sasa kwamba rais akisema na yeye anajibu, ama akisimama jukwani na yeye anatoa kwake, hamwezi kuongoza nchi kwa namna hiyo, kwa sababu rais wa nchi ni mmoja tu. Sasa katika sayansi ya siasa, mkiwa na mfumo unaoruhusu mazingira ya namna hiyo ya watu waliochaguliwa pamoja kwa miaka 5 kuwa wanajibishana majukwaani ama wanatupiana vijembe na maneno, hamwezi kujenga nchi hata mara moja.
Naam, tutarudi kwako kwa muda usiokuwa mrefu, ndugu Chilumba. Ndugu Mohamed Abdullahi, nataka maoni yako kuhusiana na hali ilivyo Kenya, siasa hizi za Riggy G na Rais William Ruto. Kwa unasemaje?
Naam, asante sana. Kwanza Idi Mubarak kwa watazamaji wote wote mahali popote walipo, na hali kadhalika ningependa kuwasalimia wenzangu Rashidi pamoja na Profesa Amin Mwidau huko Canada na huko Ujerumani. Mengi wameeleza, mimi nitaeleza mengine
Naam. Ndio.
kwamba kwa sasa kama tunavyoona Paul, ni kwamba kukuruka kara za siasa zimeanza mapema sana. Tuna miaka 3 kabla ya uchaguzi. Hapana shaka kwamba behewa la siasa linatingisika nchini. Vigogo wawili, rais pamoja na makamu wake, inaonekana kwamba kuna sitofahamu ambayo mpaka sasa hatuielewi. Tunaweza kukisia tu, lakini kitu ambacho tunaona ni kwamba watu ambao wanaitwa ni watu wa karibu kwa rais au wanaomuunga mkono rais wanamshambulia makamu wa rais, na yeye pia anatuma makombora yake, akiwa Mlima Kenya au kwingineko pia.
Naam. Ndio.
Jambo moja ambalo ni la ajabu ambalo sote tunaelewa ni kwamba katika hii ni awamu ya kwanza ya urais. Au kabla sijaeleza hiyo, kuna makamu mmoja wa rais wa Marekani alisema, nadhani alikuwa Biden alipokuwa makamu wa rais, alisema kazi ya makamu wa rais ni kusema hewala bwana, ulivyosema ni kweli, sawa sawa bwana rais.
Naam.
Kazi yake yote ni namna hiyo, sababu yeye ndio ameteuliwa na rais.
Ndio.
Hata hapa Gachagua ameteuliwa na Rais Ruto, ndio alimteua kuwa makamu wa rais. Kulikuwa na wengine walikuwa wanafikiriwa wachukue hicho cheo.
Naam.
Lakini kitu ambacho sasa cha kushangaza hapa, mimi kinachonishangaza ni kwamba Bwana Ruto ameanza kuwa mkali katika awamu ya kwanza. Kama unavyokumbuka, Uhuru Kenyatta, wakati Mheshimiwa Ruto alipokuwa makamu wa rais katika ile awamu ya kwanza,
Kwa mara ya kwanza. Naam. Naam.
alikuwa anaendesha shughuli zote za serikali. In fact, watu walikuwa wanasema kama unataka kitu kitendeke, nenda kwa Ruto. Yeye ndiye alikuwa serikali. Awamu ya kwanza ya serikali ya Uhuru wa Kenyatta, mtu ambaye alikuwa anaendesha shughuli za serikali, hata pakitokea mchafuko kwenye chama, yeye ndio unamuona yuko mstari wa mbele, na Ruto anaenda kumaliza mambo yote. Na hata hapa nchini watu walikuwa wanasema, bwana, kama unahitaji, kwa sababu Ruto pia ni mchapakazi, ni mtu ambaye hapumziki, si mtu wa kunywa kunywa, mambo ya starehe starehe hana, 24 hours ni mtu wa kazi, umeelewa?
Naam.
Rais wetu, na tunamtolea kofia. Kwa hiyo ni kuwa ni vizuri kuwa na mtu wa aina hiyo kuwa kiongozi wa taifa ambaye ni mtu stadi, anaamka asubuhi anafanya kazi kabisa, na pia chapa kazi. Lakini sasa hayo yanafanyika sasa katika awamu ya kwanza.
Ruto mwenyewe amesema katika huko nyuma nyuma, anasema rais ni mtu hatari sana, kwa hiyo kumchokoza chokoza haifai. Alisema something to that effect. Umekumbuka?
Ndio.
Gachagua amekuja na ujasiri. Kuna kitu kinamtonesha Gachagua, na kinachonishangaza ni kwamba je, watu wa kundi la Ruto wana mkakati upi kuhusu Gachagua?
Naam.
Gachagua amesema jana kwamba kumbukeni, tulishinda kwa kura chache 200,000 ndivyo tulimshinda nani? Raila. Mkumbuke na kwamba ni mimi ndio kama alivyokuwa nasema nilileta hizo kura, ni Mount Kenya ilikuwa imetoka huko.
Naam. Ndio.
Sasa ni mkakati gani?
Naam.
Inavyoonekana hiyo ni kati ya wanasiasa, lakini kwa sisi wananchi au kwa nchi hizi kukurukakara na mambo ambayo yanaendelea kwa sasa katika siasa si mazuri kwa nchi.
Ndio. Ndio.
Nchi iko katika hali mbaya ya kiuchumi, kama unaosema 70% karibu inafidia kulipa madeni.
Naam. Naam.
Matatizo yako mengi ya ajira, watu, kuna ukosefu wa kazi, kuna njaa, kuna tumekumbwa na mambo mengi mazito mazito ambayo yanataka uongozi kwa sasa yakiongozwa na rais pawepo na utiifu na kufanya kazi pamoja.
Naam. Ambao huwa ni utulivu. Naam. Naam.
Nadhani pia naona sio hivyo tu, watu wanalaumu upande wa nani, wa Gachagua kidogo, wanamlaumu, lakini pia ule upande mwingine ni kuna vijana wadogo wadogo ambao hawana adabu, ambao wanajidai kwamba eti wenyewe ndio mstari wa mbele kwa kumpigania nani, lakini wanamchafulia Ruto kwa sababu inaonekana kwamba watu wame gang up against nani, Gachagua ambaye ni vice president wa nchi hii, ni deputy president wa nchi hii Na hiyo si tabia nzuri.
Naam. Unaweza kuwataja hao vijana? Ndio.
Nadhani hilo jambo litahitaji rais mwenyewe kulitatua. Nakumbuka hii ni awamu ya kwanza. Awamu ya kwanza ni lazima atulie kabisa.
Naam.
Ile methali ya antelope ilikuwa nani ile alikuwa anasema lie low like
Na antelope ya Ole Ntimama.
alisema hivi kwamba watu watulie.
Watu watulie. Baadaye utatuambia hao vijana ambao unafikiria wanamsumbua naibu rais ni kina nani?
Kuwataja ni hatari.
Kuwataja ni hatari. Kwa hivyo ndugu Amin, sijui kama utataja hilo, lakini nataka kujua inapofika wakati Rigathi Gachagua, naibu rais, anaanza kutaja takwimu kwamba kama si sisi rais angekuwa mamlakani, na vile pia kumtaja katika sentensi hiyo hiyo rais, unasemaje kuhusiana na hilo?
Nafikiri ukweli wa siasa za Kenya ni siasa zilizojengwa kwenye misingi ya kikabila, na katiba imewalazimu watu kuungana katika kimakundi ya kikabila ili kupata utawala, na Rais Ruto asingeweza kuwa rais kama hakupata ushawishi ama ushabiki wa watu wa Mount Kenya, na hili ni jambo ambalo kwamba Gachagua analijua na Rais Ruto analijua. Lakini kwangu mimi nafikiri fikra kubwa nilionayo ni kwamba pengine Rais Ruto ana malengo tofauti katika kurudi katika utawala. Tumeona hapa juzi juzi akijaribu sana kuungana na ile African National, ile Amani National Congress ya Mudavadi, kuifanya ni chama kimoja pamoja na Yuda, ili ikiwa ni ishara kubwa kwamba pengine kutakuwa na uhusiano fulani wa kisiasa baina yeye na waziri kiongozi Mudavadi. Kwa hiyo hili pengine ni tishio kubwa kwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, kwa sababu idadi ya wapiga kura kutokana katika Western Kenya ni wengi kiasi ya kwamba waweza wakaziba pengo ambalo kwamba lingeweza kutengezwa na kutoka kwa Mlima wa Kenya katika serikali ya Yuda. Kwa hiyo nafikiri shida zaidi za makamu wa rais ni kwamba ameona dalili ambazo kwamba zilizokuwa akionyeshwa Rais Ruto wakati wa uongozi wa Rais Kenyatta. Ameanza kutengwa na marafiki wa karibu sana wa Rais Kenyatta, wa Rais Ruto, wamekuwa wakimshtumu hadharani. Na vile vile nafikiri tishio kubwa lingine kubwa zaidi Ni kwamba Rais Ruto ametengeza power centers katika mlima wa Kenya. Tukiangalia kama kule Kiambu kuna Kimani Ichung'wah ambaye ampatie usingizi. Tukiangalia kule Murang'a kuna Ndindi Nyoro naye pia ampatie usingizi. Kwa hiyo vijana hawa ambao kwamba wamejaribu kuupunguza ule upana wa uongozi wake katika Mount Kenya, ndio nafikiri imekuwa sababu kubwa ya utata baina yeye na Rais Ruto katika siasa za Kenya.
Naam, na ndugu Rashid Chilumba, unasemaje kuhusiana na hali ilivyo? Manake Kenya unaona wameanza naibu rais ameanza kutoa takwimu. Sasa sijui Tanzania hali huwa namna gani?
Yaani nasema mimi nafikiri msimamo wangu uko pale pale, ni kwamba mkiwa na mazingira ya namna hiyo ya uongozi hayasaidii nchi. Na mfano mzuri tuliokuwa nao miaka miwili mitatu tu iliyopita, nadhani hata wachangiaji wengine wamezungumzia, wakati rais wa sasa wa Kenya alipokuwa naibu wa rais, unakuwa na rais ambaye akikutana na makamu wa rais hawasalimiani, ama mmoja anaangalia kushoto, mwingine anaangalia kulia. Wanakwenda katika dhifa moja ya taifa lakini hawapeani mkono, ama kila mmoja anasimama katika jukwaa lake kumpiga kijembe mwenzake. Nasema haya yote yanatokana na kile nilichokisema mwanzo kwamba watu hawa hawajui desturi ama wanapuuza, sisemi hawajui, nadhani wanapuuza desturi za mtu kuwa na sifa ya kuwa naibu ama makamu wa rais. Mifano kote barani Afrika naweza kusema inaonyesha pale unapokuwa na makamu wa rais ambaye naye ana shauku ya kisiasa ama ya kuwa rais ama ya kuwa na sauti katika serikali ambayo yeye ni makamu wa rais, lazima mtatumbukia katika matatizo, mfano wa haya ambayo tunashuhudia sasa nchini Kenya. Kwa nchini Tanzania naweza kutoa mfano kama nilivyosema awali, ni kwamba haya matatizo yanaondoka kwa sababu nadhani kwa sababu chama kimoja ndio kimefanikiwa kutawala nchini Tanzania kwa miaka yote, Chama cha Mapinduzi kinao huo mfumo wa kutafuta wanasiasa ambao kwa kweli katika historia ya nchi ile shauku ya makamu wa rais kuwa rais ni ndogo. Ndio maana unaweza kuona katika historia yetu ya nchi tangu Julius Nyerere mpaka sasa Samia Suluhu Hassan, hakuna makamu wa rais aliyepanda ngazi kwa rais isipokuwa huyu wa sasa Rais Samia Suluhu ambaye nafasi hii alikuja kuichukua kutokana na sababu ambazo zimeelezwa kikatiba, lakini sio kwamba alikuwa na unaona kwamba ana shauku ya kutaka kuja kuwa rais. Ni kwamba rais aliyekuwa madarakani alifariki, na yeye wakati wote, wakati Rais Magufuli yuko madarakani, Mama Samia alikuwa anafanya shughuli zake kimya kimya kabisa, anafanya shughuli za kuelekezwa na rais, kuzindua miradi, kusukuma ajenda ya serikali, ndio jukumu hilo. Lakini sasa ukitaka kutumisha misuli na kupiga kifua kwamba nawe unajiona kama ni rais katika nchi wakati nafasi yako unajua, hamwezi kwenda mbali sana. Lakini nadhani naungana na hoja aliyotoa ndugu Mwidau kwamba kwa sababu ya asili ya siasa za Kenya ambazo zinaegemea zaidi ukabila, kwamba kiongozi huwezi kushinda mpaka uwe na ushawishi kwenye kundi A, B, C. Hilo kidogo mara zote nafikiri inaweza kuendelea kuiletea tabu Kenya katika siku zote zinazokuja. Ndio maana anasema ule utaratibu wa mwanzo uliokuwepo wa kikatiba wa kwamba rais anaweza kuteua na kumfuta kazi makamu wake wa rais ulikuwa mzuri zaidi kwa sababu ya asili hii ya siasa za kikabila nchini Kenya kuliko huu mliokuwa sasa, kwa sababu matatizo ya namna hii yatawakuta kila wakati katika miaka inayokuja kwa sababu ya hizi tofauti zaidi za kikabila, mtizamo miongoni mwa rais na makamu wake wa rais.
Na asante sana ndugu Abdullahi, na kumekuwa pia na haya matatizo, kwa mfano hata Malawi, manake rais ambaye yupo alikuwa na tofauti zake na makamu wake, manake walikuwa kwa vyama tofauti wakaungana kabla ya uchaguzi ili kumwondoa Mutharika ama huo utawala. Unaweza kusemaje? Manake hata makamu alipofariki kumeanza kuwa na tuhuma kwamba hawa bwana wao wanasikizana na nini, na pengine ni ajali tu. Sasa kunapokuwa na hizi tofauti na kitu kimtokee pengine rais ama naibu wake, unalionaje swala hili?
Waswahili husema ndume wawili hawezi kuwa katika zizi moja. Wewe ukianza kumea pembe katika zizi ambapo kuna kiongozi pale, haifai, haiwezi kuendelea. Na kukiwa na manahodha wawili hapa, chombo hakitaweza kwenda joshi. Chombo kitapatikana na matatizo mengi sana. Kwa hiyo ile system ambayo iko ni kwamba ni kuheshimiana kati ya hawa viongozi wawili, kwa sababu kila mmoja ana wafuasi. Ilivyokuwa ni kwamba kwa sababu tukaangalia hapa Kenya, Mzee Jaramogi Odinga alikosana na Mzee Kenyatta kwa sababu wote walikuwa ni viongozi wa hadhi ya juu, na akamwambia kwamba na sisi yale tuliyopigania uhuru si haya ambayo unatenda, noti yetu uhuru.
Naam.
Akaandika kitabu, wakakosana, akamfuta kazi.
Mm.
Ilileta faida gani? Alianza kuchagua makamu wa rais kwanza, akamchukua Mrumbi hapo. Profesa ametueleza, Mwidau ametueleza yale majina ya wale waliokuwa makamu wa rais kwa miaka hiyo yote.
Mm.
Yaani katika muda wa uhuru wa Kenya kumekuwa na makamu wa rais karibu 10 na marais ni 4, sivyo?
Mm. Mm. Naam.
Au 5 sasa, sivyo?
Watano, watano. Naam.
Kwa hiyo sasa kuna moja pengine makamu wa rais.
Mm.
Shida iliyoko ni kwamba ile kitu kinaitwa synergy, yani kwa Kiingereza, yani kupatana, kuambatana, kushabihiana kisiasa na kwenda pamoja.
Mm. Mm. Naam. Mm. Mm.
Kwa mpaka sasa hivi mimi sina ushahidi wowote kwamba Gachagua, mambo ya Malawi kwanza, mambo ya Malawi kweli kama ulivyosema ilikuwa vyama viwili wakaungana, na shida kubwa ilivyotokea baadaye ni mambo ya rushwa ambayo alituhumiwa makamu wa rais yule aliyekufa kwenye ndege.
Mm. Mm.
Alikuwa amepokea kutoka kwa Muhindi mmoja mwenye asili ya Uingereza, au Mwingereza mwenye asili ya Kihindi, alimpa karibu dola 300,000 ili aweze kupata kandarasi zote za vifaa vya jeshi.
Mm. Naam.
Lakini hiyo kesi kwa juzi juzi tu imefutwa.
Mm. Mm.
Ilionekana kwamba hakuwepo na ushahidi wa kutosha, sijui nini.
Ndio.
Kwa hiyo huyu bwana alikuwa na tuhuma hizi zimemsumbua, alikuwa anafanyiwa upekuzi kila wakati.
Mm.
Shida iliyoko ni kwamba hapa makamu wa rais, ingawaje katiba inamruhusu kwamba yeye ni makamu wa rais, lakini hapewi ile heshima yake. Kwa mfano mmoja, rais wetu anasafiri sana.
Naam. Mm.
Tunaambiwaga nani ambaye atakuwa makamu atashikilia nchi?
Hamna.
Hatuambiwi kwamba fulani atashikilia muda.
Naam.
Ingawaje Uhuru Kenyatta alipokwenda Hague
Alimwachia Ruto.
alimwachia Ruto, lakini Mheshimiwa Ruto kwa heshima zake zote, huyu ni makamu wake, hasemi kwamba jamani, mimi nimeondoka nchini, mambo yataendeshwa na fulani.
Mm.
Si lazima aseme, lakini tuweze kumwona huyu ndio kinara ambaye ameshikilia mambo.
Mm. Ndio.
Anatukanwa na watu wadogo wadogo wakati rais akiwa ng'ambo. Effectively huyu ndio rais wa taifa. Effectively wanamtukana rais wa nchi. Mambo kama haya yanavurugu tu nchi, yanavuruga. Lakini watu wengi wanavyosema ni kwamba Bwana Ruto is quite smart, rais wetu sio mpumbavu, ni mtu ambaye anaelewa mambo, na kwamba anaelewa kwamba hawa watu wanapiga kelele, wanajaribu kujionyesha kwamba wanajipendekeza kwake.
Mm. Ndio.
Oh, wewe umemtukana rais. Yo, nani kamtukana rais bwana? Hatujamsikia Gachagua akimtukana rais mahali popote.
Mm.
Wanaenda wanamuingilia makamu wa rais kwa njia ambayo wanavunja katiba, wanachezea, wanafanya vurugu. Inaitwa kwa Kiingereza disruption. Wanaharibu shughuli za serikali na wamevimba, wamekula chakula kingi mno. Nchi nayo iko katika hali mbaya. Bunge hili linatuhatarisha katika maisha yetu. Lazima wajaribu kuangalia wenzao kwa hali gani. Tuko katika hali ngumu, nchi hii tuko katika hali ngumu sana. Sasa wameanza kukuruka kara za serikali, heka heka katika behewa la siasa. Sasa tutaendelee hivi miaka mitatu mingine tunazungumza mambo hayo.
Itakuwa kazi kubwa.
Sasa katika mambo ya kodi tunaambia 70% inaenda katika nini? Mapato yetu, sio kodi. Mapato yetu yote 70% au zaidi ya 60 inaenda katika nini?
Mm.
Katika kufidia madeni ambayo tunadaiwa kimataifa.
Naam.
Kwa hiyo mimi ninavyoona haina faida yoyote kwa taifa.
Naam.
Naam.
Naam, asante sana. Huyu amekuwa ni Mohamed Abdullahi na kilio chake cha mwisho imekuwa mambo ya kodi, lakini bado tunajadili swala hili la tofauti kati ya Rais William Ruto na naibu wake Riggy G ama Rigathi Gachagua, na tutakuwa tunarudi kwa muda usiokuwa mrefu. Mimi ni Paul Nabiswa.